Unyanyapaa madhara yake ni yapi? Sasa kwa kuwa tunamsemea ndugu yetu na yeye aliishi katika misingi iliyo mizuri, na nawaambia tujifunzeni wote. Niliwaambia na siku nyingine nilikutana na ndugu zangu, unyanyapaa wala sio wa dini na dini. Unyanyapaa mwingine unatokea hata wa imani moja, na hili ndio somo ambalo kwa kuwa tunamsindikiza mwenzetu aliyenenda kwenye msingi ulio mwema, wenzangu tunaobaki tujifunze somo hilo. Sasa hivi baadhi ya Waislamu, sio wote, na kwa sababu naongea mbele ya viongozi wakuu na kazia sana hii, baadhi, si yote, baadhi, si yote, na ni Muislamu akimwonea wivu Muislamu wenzake, wivu unaweza ukawa hata wa shambani, hata wa mifugo, labda anataka asogeze tu mpaka wa shamba. Anachofanya yeye anaenda tu anasema, unajua, unamjua yule gaidi bwana, Muislamu mwenzake. Na kwa nini amesema hivyo? Anajua nikishafanikiwa kupeleka hii hoja ya ugaidi, huyu hatoki, kwa hiyo mpaka nitasogeza tu nitakavyo mwenyewe. Sasa huo sio ucha Mungu. Mimi nimeshajifunza si ucha Mungu. Lazima tujifunze kwa wenzetu waliofuata misingi iliyo nyoka.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.